Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nitoe ufafanuzi kwa utaratibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru Waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu kwa maoni pamoja na maswali mbalimbali, lakini na ushauri pamoja na pongezi ambazo wamezitoa kwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Hizi zote tutazichukua na tutazifanyia kazi kwa mujibu wa maelekezo na miongozo ya serikali iliyokuwepo. Mheshimiwa Spika, nataka niwatambue tu wachangiaji waliochangia katika wizara hii kwa siku ya leo ni 15, ambao wachangiaji 9 wamezungumza moja kwa moja na wachangiaji 6 wamechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba niwatambue. Wa kwanza ni Mheshimiwa Salma Bilal ambaye ni kwa niaba ya Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii na pia ni mwakilishi wa wananchi viti maalum Kusini Unguja. Mheshimiwa Mtumwa Pia Yusuf, mwakilishi wa wananchi jimbo la Bumbwini. Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Ziwani. Mheshimiwa Saidi Saleh Salim, mwakilishi wa wananchi jimbo la Tumbe. Mheshimiwa Sada Ramadhani Mwendwa, mwakilishi wa wananchi mkoa Mjini viti maalum. Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Mkwajuni. Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, Mheshimiwa mwakilishi viti maalum mkoa wa Kusini Pemba. Mheshimiwa Haji Shabani Waziri, mwakilishi wa wananchi jimbo la Uzini, na Mheshimiwa Mariam San Juma, mwakilishi wa wananchi jimbo la Gando. Lakini waliochangia kwa maandishi Mheshimiwa ni Mheshimiwa dadangu Aza January Joseph, Mheshimiwa Asha Abdalla Musa, Mheshimiwa mwakilishi wananchi jimbo la Kiwengwa Mahonda, Mheshimiwa Mgaza Jecha, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mtambile, Mheshimiwa Yahya Rashid Mamba, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kwahani Mnadhim, Mheshimiwa Mwanaidi Kasim Musa, viti maalum mkoa Mjini, na ndugu dada yetu Mheshimiwa Zaina Abdalla Salum, mwakilishi wa wananchi wenye ulemavu katika mkoa Mjini. Mheshimiwa, baada ya kuwatambua hao, sasa naomba nitumie muda mfupi kuweza kusema machache sana. Mheshimiwa Spika, tunashukuru kupokea miongozo na michango mbalimbali, lakini Mheshimiwa, nilitaka niwakumbushe tu Mheshimiwa, katika mambo ambayo yamezungumzwa, kumekuwa na uzoefu kwamba michango mengine ambayo yamechangiwa ni yale ambayo yalishafanywa kazi miaka mingi iliyopita, lakini mwisho wa siku tena bado yanaendelea kujirejea. Lakini seme tu katika miongoni mwa mambo ambayo ni mapungufu ambayo yalitokea miaka mingi, Mheshimiwa, hatua mbalimbali za serikali ziliweza kuchukuliwa na haziko mezani tena kwa wakati huu, kama kwamba ni dosari zilizoko ambazo tutazungumza kwa Wizara ya Kilimo. Lakini ningeomba waheshimiwa wajumbe tuzungumzie hali ya usasa iliyopo kwa miaka hii tuliokuwa nayo ndani ya Wizara ya Kilimo. Lakini seme tu kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, hali yetu ni tofauti sana kutoka tulipotoka na hapa sasa tulipo. Kwa hiyo naomba niwajulishe waheshimiwa wajumbe, Wizara ya Kilimo imefanya kazi kubwa sana, na hatusemi kwamba kuna kazi jitihada zilizofanyika yezifu kwamba zimeondoka, bado zipo, lakini kuna unafuu mkubwa sana. Mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba kwa ufupi, wengi walolalamika kuhusiana, walolozungumzia ushauri, walotoa mapungufu kuhusiana mradi wa Mziwengi Gando, Mheshimiwa, miradi hiyo ilihitaji kupatiwa fedha za serikali, na jitihada fedha zilipopatikana palijengwa kwa wakati huo katika hatua hiyo ambayo imefikiwa, na badala yake kwa kuwa kulikosekana fedha miradi hiyo ilisimama. Lakini kwa kutokana na umuhimu wa jambo hili, Mheshimiwa, kwa mwaka huu bajeti yetu, kama waheshimiwa wajumbe watakumbuka vizuri, tulipanga bajeti ya shilingi milioni 580 ambayo tumeomba fedha hizo zitakapopatikana, yale yaliyozungumzwa yote tutakwenda kukwamua mkwamo uliokuwepo katika eneo hilo. Mheshimiwa, naomba lieleweke hivyo. Lakini pia Mheshimiwa, kuna miradi ya umwagiliaji yamezungumzwa sana. Mheshimiwa, nataka niseme kwamba miradi hii ilikuwa na phases, kwa maana ya kwamba kulikuwa na phase 1 na phase 2.
Katika awamu hiyo ambayo tumejenga, niseme takriban miundombinu yote ambayo ilijengwa tulishaipokea, ilikamilika kwa 100% kwa ile dhamira au kwa mujibu wa andiko la mradi. Kazi iliyobakia sasa hivi ambayo inaendelea, ambayo imezungumzwa misingi ya maji, kwa maana ya kwamba hatujajenga saruji. Mradi wetu kwa fedha ya kwanza ilionyesha tutajenga kwa kiwango hicho. Sasa kwa mwaka huu Mheshimiwa, tayari awamu ya pili tunaenda kujenga misingi ya saruji kwa miundombinu yote ambayo serikali ilidhamiria kujenga miundombinu umwagiliaji maji, na kazi hiyo tayari imeshaanza katika maeneo ya Cheju na maeneo ya Kiboko Asini Kilombero, huko kazi hiyo imeanza. Kwa hiyo waheshimiwa, nataka nikuhakikishieni upotevu wa maji ambao mmeuona, sisi wizara na sisi tumeuona kama vile ambavyo kamati imeona, na hatukubakia kwamba utaalamu wetu ulituelekeza kwamba ndio mwisho wa uono wetu. Tuliona hivyo, lakini kutokana na kwa sababu ya fedha tulipata fedha kwa awamu, tukakubaliana kwamba kwa awamu ya kwanza tutajenga katika hatua hiyo mnaoiona. Sasa hivi tunaenda tukimaliza, maana yake kutakuwa na mtiririsho wa maji au distribution ya maji itatoka kuanzia point A mpaka point ya mwisho. Lakini suala la uharibifu wa miundombinu, Mheshimiwa, jambo hili ni kweli, mifugo katika maeneo haya yamekuwa yakiripotiwa na wanaofanya ni wakulima na wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa wajumbe kwamba mambo mengine kama haya haina nafasi kwamba kila wakati waziri pamoja na wataalamu wake washuke mabondeni kwa kwenda kuambia wananchi wazuie mifugo, wakati jambo ambalo miradi hii inaenda kwa faida yao. Na pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hatua za awali kwa miradi ambayo tayari imeshakamilika tumeanza kulima. Mheshimiwa, kuna tofauti, kuna mafanikio, na tukubali kwamba fedha hizi ni nyingi, lakini fedha ni nyingi, ni initial cost, kwamba investment ya fedha ni kubwa, lakini uendeshaji ama uzalishaji kadri miaka itakapokwenda ndio tutaona faida ya hichi kingi kilichowekezwa. Maana yake majibu yake yatakwenda kutatua changamoto kwa muda mrefu. Niwashukuru waheshimiwa wajumbe ambao wengine wameona kwamba sasa hivi kumeanza kuonekana uzalishaji. Na Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie waheshimiwa wajumbe wajue kwamba kwa mwaka huu uzalishaji wetu wa kilimo cha mpunga kumekuwa na unafuu licha ya changamoto tulizokuwa nazo, pembejeo na mambo mengine. Lakini suala la pembejeo serikali imeshatoa maelekezo, na Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kwamba tutakwenda kupata ufanisi katika suala zima la pembejeo na jitihada hizo zinaendelea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hii sishtuke. Lakini Mheshimiwa, katika utaratibu wa kuonekana misingi mengine sijui iko juu, mengine iko chini. Jamani, Mheshimiwa Spika, huu ni utaratibu wa ujenzi. Unapokuwa unatiririsha maji, maana yake tunaangalia zile direction za kumwaga maji. Mengine lazima itabakia chini, mengine itabakia juu, ili kusudi kurahisisha. Huwezi kuweka flat rate kwamba yote yakae usawa mmoja. Tunaangalia na sosi ya maji ilikopatikana, sosi ikoje, iko chini, iko juu. Maana yake sisi tunatengeneza mtiririsho wa maji uweze kufikia kwa mujibu na tupate ile nguvu ya maji iweze kusukuma kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo suala la kupanda juu na chini, hilo ni jambo ambalo katika ujenzi ni jambo la kawaida. Mheshimiwa Spika, kuli suala la wataalamu, watumishi. Mheshimiwa, tumepata ushauri wa kamati kuhusiana na watumishi. Niseme kwamba jitihada zimeonekana kwamba nimtaka nitoe majibu kwamba Wizara ya Kilimo yani imeendeleza katika swala zima la kuomba watumishi serikalini. Na Mheshimiwa, jitihada za serikali tayari tumepeleka orodha na tuna matayarisho ya waajiriwa kama wapatao 52 kwa mwaka huu. Tunaamini kwamba kwenye idara hii au kwenye taasisi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo tutawapata hawa na wengine ambao tushaanza kuwapata 24, tutapunguza hiyo kasi na serikali ionekane jitihada zinaendelea katika maeneo haya. Mheshimiwa, mimi nitaka niyaseme hayo, lakini nataka nieleweke kwamba hakuna fedha ambazo zimepigwa kupitia Wizara ya Kilimo kwa mpaka sasa hivi. Watendaji wa Wizara ya Kilimo ni waaminifu kwa kiwango kikubwa, na kama kuna mapungufu madogo madogo ya uwekaji kumbukumbu vibaya ama vinginevyo, taratibu za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Na Mheshimiwa Spika, nataka niseme tu kwamba tukiassess performance ya Wizara ya Kilimo kwa ripoti ambazo zinaendelea, ukizifuatilia tuhuma sio kipindi hichi na hata yale ambayo yamebainika basi kuna unafuu mkubwa kwa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, tuendeleeni kuamini watendaji wa Wizara ya Kilimo, jitihada wanazofanya ni kubwa na naamini kwamba tutafika salama. Suala la mkandarasi ambao amepewa kazi kushindwa kufikisha kwa wakati, Mheshimiwa, nataka niseme niwashukuru waheshimiwa wawakilishi ambao hususan kamati. Mheshimiwa, tulivyosema kwamba mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa pande mbili za Jamhuri, na mkandarasi huyu namna mikataba na mambo mengine yamefanyika upande wa pili wa wenzetu Wizara ya Kilimo Tanzania Bara. Lakini pamoja na hayo, namna alivyopatikana mkandarasi huyu tumekuja kumkuta, lakini kwa sababu ni serikali hatukukaa kimya. Mheshimiwa, tumechukua hatua na mikwamo hii ilikuwa na maghala mawili, lile la Dodeani pamoja na la Kizimbani. Kizimbani tumevutana, tumemaliza kazi, mradi tumekabidhiwa na sasa hivi uko tayari kusubiri huduma ambazo zinatarajiwa zifanyike. La Dodeani, Mheshimiwa, mpaka muda huu, ili mradi sisi Wizara ya Kilimo tuko makini sana, hatuwezi tukapokea mradi ambao haujakamilika, licha kwamba kuna changamoto kwamba mradi huu wamalizaji na watengenezaji wako mbali, lakini sisi kama wizara tumegoma, hatuwezi kupokea mradi ambao haujakamilika. Kwa hiyo eneo la Dole umekamilika, tumeupokea. Eneo la Dodeani Pemba hatujapokea na wala hatuko tayari kupokea kwa sababu mradi haujakamilika, na tutakwenda tukipokea, maana yake tutakuwa tumeshajiridhisha. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Kilimo tuko makini na tutaendelea kufuata kuwa na umakini huo ili kusudi tusipelekee serikali kupata hasara. Mheshimiwa, umuhimu wa kuwepo maghala haya Mheshimiwa upo mkubwa, na serikali iko makini na mradi huu ni muhimu, na nataka niseme tu kwamba sasa hivi kama tunavyoona uzalishaji unaongezeka, lakini pamoja na uzalishaji, lakini pia kuna akiba ambazo hifadhi za akiba zinatakiwa zihifadhiwe hapa Zanzibar pale muda ambapo utakuwa tuna tishio lolote ambalo la njaa pengine la kutaka kuhifadhi chakula. Kwa hiyo Mheshimiwa, nilitaka niyaseme hayo, lakini la mwisho Mheshimiwa, niwaambie tu Mheshimiwa wajumbe kwamba katika miundombinu ya umwagiliaji kama alivyosema Mheshimiwa Sada kwamba ingetamani kwamba kuona maeneo mengine nao wanajengewa miundombinu ya umwagiliaji ili walime kwa utaratibu ambao uko vizuri. Mheshimiwa, nataka niseme kwa wakati huu tuna mabonde 8 ambayo yako katika orodha ambao kwa kushirikiana na wenzetu wa JICA tunategemea kwamba kupata utekelezaji wa miradi hii ya umwagiliaji katika mabonde 8 ambao 4 yatakuweko Pemba na 4 yatakuweko Unguja. Hizo ni jitihada za serikali. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni kwamba Mheshimiwa Spika pamoja na baraza lako tukufu kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo tunaendelea kwa makini, tunaendelea kujituma kwa kadiri utavyoweza, alimradi tuone kwamba shughuli zinaenda vizuri. Na swala la fedha, issue ni fedha, na inshallah Wizara ya Fedha inaendelea kuona kufanya mazingatio pale utakapopata fedha mambo yote yatakuwa vizuri, wala kutakuwa na shida yoyote. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo mengi, naomba sasa naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Naomba utoe hoja.
Naomba Mheshimiwa kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Waheshimiwa, naomba niwahoji wale wote wanaoipokea ripoti ya Wizara ya Kilimo wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda.